It is well. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Yesu ni Bwana. Jioni ya leo nimetumwa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu tukasemesane nanyi neno la Mungu, na ninajua litaponya mioyo mingi na tutainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo hapa nimeandika breaking negative word, kuyafunja maneno yaliyosemwa kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio itakuwa topic yetu. Watu wengi wanaishi kwa sababu walisemewa maneno, na si kwamba wamefungwa, na si kwamba ni laana, lakini kuna mtu ama wewe mwenyewe ulijisemea maneno kwa maisha yako, ama ulisemewa maneno na ile neno iliyosemwa juu ya maisha yako inafanya kazi katika maisha yako. Ukiangalia mtu anaweza akakwambia ya kwamba kweli mimi nimeajiriwa, ninaifanya kazi, mshahara ninao, bidii ninayo na ninapata pesa. Hata kama ni biashara ninayoifanya, ni kweli inaigiza, lakini sijui pesa zinaenda wapi. Kazi ninayoifanya, yes, pesa niko nayo, lakini wakati nimeileta naiweka kwa meza, nikisema nitafanya kitu fulani, ile kitu haiwezi ikakamilika. Maana labda kuna mtu alisema neno juu ya maisha yako, ama wewe mwenyewe ulijilaani. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hayo nataka tusome maandiko ndiposa tuone vile Mungu anataka kusema katika maisha yetu. Maneno ya vinywa vyetu wacha yatawaliwe
Na wewe Bwana.
Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana, ninaponena juu ya maisha yangu, wacha ninene mema, niwe baraka. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Kazi ya mikono yangu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Kazi ya mikono yangu naomba itawaliwe na wewe Bwana. Amen. Ningeomba nisomewe kitabu cha Proverbs 18:21. Proverbs 18:21.
Kitabu cha Methali 18 mstari wake wa 21 inasema hivi: kifo na uhai viko katika nguvu za ulimi, wale wanaopenda kuutumia watakula matunda yake.
Amen. Nguvu za uhai na uzima ziko katika ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kitu unaweza kikitumia kiwe baraka kwako ama kiwe laana kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Unaponena maneno ama unapotumia ulimi wako kunena, wewe ulimi wako hunena mazuri ama hunena mabaya. Inawezekana kuwa wewe mwenyewe ndio ulijisemea maneno mabaya kwa ulimi wako. Maana Biblia inasema ya kwamba ulimi wako uko na uzima na uko na kifo na mauti. Unaposema siwezi na haiwezekani, unaponenea mtoto wako mabaya, umwambie wewe ni mjinga, imagine ataendelea kuwa mjinga. Sisi wazazi tuna nguvu ya kubariki na kulaani. Maana ulimi wetu uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu wengi walisemewa na wazazi maneno mabaya, na ile neno inafanya kazi katika maisha yako. Nawe mwenyewe hukujua ya kwamba yale maneno yako na nguvu kwa maisha yako. Ile neno inakufuata. Ikimaliza kukufuata wewe mwenyewe, inafuata kizazi chako. Ukiangalia ndoa mingi, kuna mtu alikuwa ameoa, na wakati walikuwa wanaachana na mchumba wake ama mpenzi wake, alimunenea maneno mabaya ya ushungu. Wakati alinena yale maneno, hata ukioa lazima bibi aende uoe tena. Hakuna kitu unaweza ukashikilia kwa mikono yako, maana ulimi una nguvu ya kunena. Maana ulimi ukiongea na ukose kufuatilia yale maneno, ile neno linakufuata mpaka mwisho. Ile neno inafuata kizazi chako. Wacha tuangalie watu walionenewa maneno. In the book of Genesis 9:18. Genesis 9:18 mpaka hapo 27.
Mwanzo 9 kutoka mstari wa 18 inasema hivi: hawa ndio wana wa Noa waliotoka ndani ya safina, Shemu, Hamu na Yafethi. Baadaye Hamu akamzaa Kanani. Hao watatu walikuwa wana wa Noa, na watu wote duniani walitokana nao na kuenea kote kote. Sasa Noa akaanza kulima, akapanda shamba na mizabibu. Alipokunywa divai alilewa, naye akavua nguo ndani ya hema lake. Hamu baba ya Kanani akamwona baba yake akiwa uchi, akawaambia ndugu zake wawili waliokuwa nje. Kwa hiyo Shemu na Yafethi wakachukua nguo na kuiweka mabegani mwao na kuingia ndani kinyumenyume. Basi wakaufunika uchi wa baba yao, huku nyuso zao zikitazama pembeni, nao hawakuona uchi wa baba yao. Divai ilipomtoka Noa, naye akasikia jambo ambalo mwanawe mdogo alimtendea. Akasema, alaaniwe Kanani na awe mtumwa wa hali ya chini kabisa kwa ndugu zake. Pia akasema, asifiwe Yehova Mungu wa Shemu, acha Kanani awe mtumwa wake. Mungu na ampee Yafethi nafasi ya kutosha na akae katika mahema ya Shemu. Kanani na awe mtumwa wake pia.
Amen. Ukiangalia hawa wana wa Nuhu, Vijana wake watatu, hapo ndipo tulitoka, uzao ulitoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa vijana watatu wa Nuhu, baba yao alikuwa mkulima na alikuwa analima misabibu, divai. Misabibu inatoa divai, si ndio? So Biblia inasema Noa akanywa ule mvinyo, akanywa ile divai, na akaenda kwa hema zake, akalala akiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu kijana mdogo aliyekuwa anaitwa Hamu akaenda kumtazama baba yake na akapata baba yake uchi. Na akaenda akaambia ndugu zake akina Jafethi ya kwamba nimemwona baba yangu na ako uchi. Akakosa kutumia hekima, maana saa zingine wapendwa, shetani anakutafutanga usiku na mchana. Wakati shetani anajua uko na nyota ya kubarikiwa. Biblia inasema ya kwamba Hamu alikuwa baba yake Kanaani. Kanaani ni ule mtu aliyebarikiwa. Lakini angalia, shetani angali anamfuata Hamu. Anamfuata. Anaingia kwa nyumba ya baba yake, anamkuta baba yake akiwa uchi. Anakosa kufikiria ya kwamba ni vizuri niende nichukue blanketi ama kitu nikuje nifunikie baba yangu, na nisije nikaambia wenzangu kile nimeona. Lakini maana shetani anamtafuta, akaenda akaambia ndugu zake, kujeni muone. Nao ndugu zake wakasaidiwa na Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yafethi na ndugu yake wakachukua blanketi ama kile walichokichukua, wakaenda kinyume nyume wasimuone baba yao uchi. Wakaenda wakamfunikia baba yake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Noa alisikia yale matendo kijana yake aliyafanya, akamlaani ule mtoto, akamlaani Hamu, akamwambia ya kwamba utakuwa slave ya wengine. Na akabariki wengine, akawaambia hema zenu zipanuliwe, mubarikiwe, maana mumenifisha uchi. Bwana Yesu asifiwe. Hamu akawa mtumwa wa wengine. Inawezekana watu waliona nyota yako, inawezekana ulikuwa mubarikiwa, lakini katikati ya mambo kuna mambo ilikuja katika njia zako, ukaenda kuyashikilia, ukaona ni kama unafanya jambo zuri, na ule mtu akanena laana ama maneno juu yako. Maneno yale aliyoyanena imekuwa ushungu kwako. Maneno yale aliyonena imekuwa ushungu kwa familia yako. Maneno yale aliyonena watoto wako hawawezi fanikiwa, maana kuna nguvu katika ulimi. Unapoyasikia maneno na uweke kwa akili yako, ile neno uliyoisikia lazima lifanye kazi. Nikasema watu wengi sisi hatuko chini ya laana, tumebarikiwa, lakini kuna maneno tuliyoyasemewa, kuna maneno iliyonenwa juu yetu na tukayasikia, tukaambiwa hata ukisoma hautafanikiwa. Ni ukweli, umezunguka hii Nairobi ukitafuta kazi, digrii unazo, barua unazo, lakini hakuna chochote kinachofanyika katika maisha yako. Ni ukweli kuna mtu alinena juu ya maisha yako akasema hutaolewa na hutaoa. Ni kweli kile unachokishika kwa mikono yako kinaponyoka. Hakuna kitu kinafanikiwa kwa maisha yako, maana kuna neno lililosemwa juu ya maisha yako. Kuna maneno iliyosemwa maisha yako. There is this spirit inaitwa the village demons. Zile zinasemanga ya kwamba kwa fulani hakuwezi ingia gari. Mtu alisimama kwa Geti yenu na akasema hii boma isikajawahi kuwa na mtu amefanikiwa. Ni ukweli, Nairobi mtakuja, mtafanya mambo, mtafanya kazi, lakini ukiangalia maishani mwako, ukirudi pale nyuma, yes, wale unafanya nao kazi, watu wamejenga manyumba, lakini we unaenda kuingia matope. Hakuna chochote uko nacho unaweza onyeshana. Kazi unafanya usiku na mchana, bidii unayo, lakini kufanikiwa hakuna. Maana kunaye mtu alinena juu ya maisha yako. Biashara unayo, unaamuka usiku wengine wakiwa wamelala. Saa 10 uko town ukitafuta mali ulete. Usiku unalala kwa njia ukitafuta. Lakini angalia, hakuna chochote uko nacho. Ulinenewa laana. Ulinenewa maneno machungu. Hakuna chochote unaweza onyeshana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ninasema na mtu na moyo wa nani. Maana Mungu hatumani neno lake pasipo mtu wa kulisikia na pasipo mtu wa kusaidika kwa ajili ya ile neno. Najua ninanena na moyo wa mtu. Najua ninaongea na nafsi ya mtu. Najua kuna mtu anatafakari maisha yake. Anasema, na ni ukweli nikiangalia, tangu niliacha bibi wa kwanza, maisha yangu imekuwa ni bure. Alininenea maneno machungu. Tangu niachane na boyfriend wa kwanza, ni ukweli siwezi pata mchumba. Maana tuliachana na akaninenea maneno machungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chako washa itawaliwe na Mungu. Unaponena, chunga maneno yako, chunga ulimi wako, jichunge unapoongea. Usiseme maneno ikawa ni laana kwako, ikawa ni uchungu kwa uzao wako. Hata sisi tunaolea watoto wetu wazazi, wakati mwingine kuna mtoto ataleta namba 1, kuna mtoto ataleta namba ya mwisho anapata 0. Washa kulaani huo mtoto, washa kuongea maneno ya uchungu kuhusu huo mtoto. Kila mtu ako na njia yake Mungu amembarikia. Kuna mkulima, kuna msomi, kuna dereva. Kila mtu na kazi yake. Maana hata ukiangalia kuna ulimi ni wa kuongea, kuna kinywa ni cha kukula, kuna mkono ni wa kushika, kuna mguu ni wa kunitembeza. So wakati unaona huu mtoto hafanyi ile inafaa kwa class, washa kutukana huu mtoto, washa kuongea maneno makali juu ya huu mtoto. Maana utaongea na haya maneno itamfuata ule mtoto na itakuwa maneno ya ushungu. Yale maneno yatafuata ule mtoto. Na ikimalizia ule mtoto asipokuwa na ufahamu wa Mungu, itafuata mpaka kizazi chake. Mimi wakati mwingine nauliza, sisi kama wazazi tunapata wapi wakati wa kulala? Ili hali maadui wamejitayarisha, ili hali watu hawataki kuona tukifanikiwa, ili hali watoto wetu wanaangamia. Hatujipati kwa nyumba ya Mungu tukiomba, hatujipati tukitafuta uso wa Mungu, ili hali tunaona watoto wetu wanaangamia. Ni wakati wetu kama wazazi na kanisa tuinuke, tuombee watoto wetu. Wamama tuombee uzao wetu, wazee tuombee nyumba zetu, Tukatae maneno iliyosemwa kinyume na maisha yetu. Tukatae laana zote za ukoo. Na Mungu wetu atatusaidia. Tukimwaminia Mungu, kwake hakuna jambo gumu. Nisomewe in the book of Genesis 49. Genesis 49.
Mwanzo 49 inasema hivi: Basi Yakobo akawaita wanawe na kuwaambia, kusanyikeni pamoja niwaambie yatakayowapata katika kipindi cha mwisho cha zile siku. Kusanyikeni msikilize, enyi wana wa Yakobo, naam, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, wewe ndiyo mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na mwanzo wa nguvu zangu za uzazi, ubora wa heshima na ubora wa nguvu. Kwa vurugu kama maji yenye msukosuko utafanikiwa, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, wakati huo ulikichafua kitanda changu. Kwa kweli alikipanda kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu. Silaha za ukatili ndizo silaha zao za kuchinjia.
Amen. Angalia huyu mtoto. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Yakobo. Anaitwa Rubeni. Huyu kijana akaenda akachukua bibi ya babake akalala naye. Babake akamlaani. Angalia hii laana. Ili hali huyu mtoto ni mtoto wa uzaliwa wake wa kwanza. Kushinda apate baraka za babake, kile kimemfuata ni laana na maneno machungu katika maisha yake. Yanamfuata. Anakuwa habarikiwi. Anaambiwa ya kwamba utatawaliwa na wengine. Ili hali wewe ndiye mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni kama baba yake ama mama yake. Lakini angalia, Yakobo ananena maneno ya uchungu. Anakusanya nyumba yake kumlaani Rubeni. Anamlaani. Na ukilaaniwa, ukikosa kujua umelaaniwa, unaishi chini ya kifungo. Rubeni anaishi chini ya kifungo, maana Yakobo ashamlaani. Maana Yakobo amenena maneno ya uchungu juu yake. Anaanza kuwa mtumwa kwa wenzake wadogo wake. Anaanza kuombaomba. Wakati mwingine wenzangu wapendwa, wacheni niwaambie, saa zingine tunaonanga firstborn kama wamechanganyikiwa. Saa ingine tunaona wenzetu wale tumezaliwa nao ni kama hawaelewi mambo, lakini wengine wanaishi chini ya kifungo. Maana sisi tulizaliwa nyuma, wengine walipata babu na baba zetu mbele, nyanya zetu waliwapata pale, na labda nyanya alimuitisha kitu akamwambia sina, naye akamwambia ya kwamba kwa sababu umeninyima hutawahi fanikiwa. Saa ingine unaona huyo ndugu yako ama dada yako ni kama huyu mtu alichanganyikiwa, ni kama huyu mtu ako ulimwengu wake, lakini wala si hivyo. Maneno iliyosemwa juu yake ni maneno ya uchungu. Maneno iliyonenwa juu yake haiwezi fanya afanikiwe. Mtamuonaga mjinga, mnamuonaga ni kama chizi, lakini si kupenda kwake. Ni wangapi tunaowaona mtu amesoma, lakini anapomalizia tu chuo kikuu, huyo mtu anakuwa mwendo wazimu. Mtu anakuwa mwendo wazimu.
Mtu angesaidia kijiji, mtu angesaidia familia. Maisha yake imekuwa atakuwa mwendo wazimu. Maisha yake imekuwa laana. Maisha yake haiwezi fanikiwa. Maana kuna mtu analisema maneno machungu juu ya maisha yake. Maana kuna mtu aliyosema maneno juu ya maisha yake. Hawezi akafanikiwa. Walisema ya kwamba enda hiyo chuo, tunakungojea pale mwisho. Oh, sisi hatuna shida, tunakungojea pale mwisho. Yale maneno unaweza kuwa uliyasikia. Yale maneno unaweza kuwa mliyasikia. Yale maneno wazazi wako wanaweza kuwa walisikia. Lakini ni hatua gani umeishukua? Ni hatua gani umeshukua? Unaangalia familia ikiangamia. Unasema kila mtu na maisha yake. Igali hata wewe umefungwa. Leo nimekuja kuhubiri hii neno. Tufunguke macho wapendwa. Tuone mbali. Maana deliverance umefanywa, kuombea umeombewa, lakini yale maneno yaliyosemwa katika maisha yako bado huja ya break katika maisha yako. Hujaikataa. Yale maneno yanakufuata. Yale maneno yanafuata familia. Lakini jioni ya leo kuna Mungu juu mbinguni. Mungu asikiae maombi. Mungu atendaye kile kilichofungwa, kile kilichonenewa maneno mabaya. Leo tunaenda kuangamiza. Leo tunaenda kutoka katika hii nyumba tukiwa huru. Hatutakuwa tunachoka usiku na mchana. Hatuwezi wekelea kitu kwa meza. Kila wakati ni kukopa, kila wakati ni shida, kila wakati ni magonjwa. Tumekataa hiyo roho. Chochote kiliyosema kinyume na maisha yako.
Wake wa 6 inasema hivi: lakini wakasema, hatutakunywa divai kwa sababu lakini wakasema hatutakunywa divai kwa sababu Yehonadabu mwana wa Rekabu babu yetu alituamuru hivi, ninyi wala wana wenu hampaswi kamwe kunywa divai, nanyi hampaswi kujenga nyumba, kupanda mbegu au kupanda shamba la mizabibu au kulimiliki. Badala yake mnapaswa kukaa katika mahema siku zote ili mwisho kwa muda mrefu katika nchi mnayoishi ndani yake mkiwa wageni.
Amen. Angalia hawa wana. Wanasema ya kwamba babu zetu walituamuru tusikunywe divai, tusijenge manyumba, tukae kwa hema. Wanayashika yale maneno walioambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema baba zetu walisema tusikunywe divai, tusijenge manyumba, tukae kwa hema, tusilime, na tutafanya vile babu zetu walisema. Hao watoto wanashikilia yale maneno, maana yalisemwa. Wakati mwingine kuna maneno ilisemwa katika maisha yako, yale maneno imekuwa kama kifungo katika maisha yako. Ukiangalia hawa wana, hii ni kifungo. Hata ukifanikiwa wewe unakaa kwa hema, huwezi ukajenga, huwezi ukakunywa mvinyo, huwezi ukalima. So wale watu wako chini ya kifungo fulani.
Wamefungwa na kifungo fulani, hawawezi fanya mambo zingine, maana wanazitii sheria babu zao walizoziacha. Wanazifuata zile sheria mababu zao walivyozisema, na hawawezi toka katika ile sheria. Wengine wenu mumefungwa na vifungo viliosemwa na nyanya zenu na mababu zenu, na ile sheria mnaifuata, na mumekaa chini ya kifungo. Nyinyi hamuoni ni kama mko chini ya kifungo. Mnasema mababu walisema na nyanya walisema, so tunatii sheria za babu zetu. Ukiangalia hakuna kufanikiwa, hakuna chochote kinaendelea katika maisha yako, maana yale maagizo unayafuata sio maagizo ya kiungu, bali ni maagizo ya mwanadamu. Unawezaje kuwa umefanikiwa na umebarikiwa na unakaa kwa hema? Wengi wetu tuko hivyo, tumebarikiwa lakini hatuna kitu ya kuonyeshana. Tunakaa chini ya hema, hakuna kitu tunaweza onyeshana. Yes, ni ukweli nimebarikiwa, lakini sina kitu ya kuonyeshana, maana kifungo kimenifunga. Maana maneno iliyosemwa na mababa zetu na mababu zetu linakaa chini ya ile neno, na ile neno imekuwa ni kifungo katika maisha yangu. Ile neno imekuwa ni kifungo katika jamii yangu. Hakuna chochote unaweza onyeshana. Ili hali mtumishi wa Mungu anaingia mahali hapa kila siku, anasema breakthrough. Yes, breakthrough inakuja maishani mwako, lakini ukipata breakthrough ni nini unachokifanya? Hakuna. Hakuna. Si mchezo ya kwamba kitu ikafanyika siku ya leo. Twende kwa watu wengi walio mahali hapa, na si kupenda kwao. Ukute huu mtu hata nyumba hana. Si mchezo. Na ule Mungu mtu amebarikiwa kabisa. Pesa si shida kwake, lakini kuchukua hatua kwenda kulifanya ile tendo hawezi. Maana kuna kitu kilio neno katika ile familia. Kuna kitu kilio neno. Si ajabu ya kwamba watoto wengi unaona huku kwa mtaa, wengine wengi wao ni wazazi walionena maneno mabaya juu yao. Wakati mwingine nasikianga mtu akisema mimi siwezi enda nyumbani, maana mama yangu ama baba yangu hutoa maneno machungu, na aliniambia ya kwamba enda ukapotelee Nairobi. Na ni ukweli, ukiangalia uko na miaka 10 Nairobi hujaenda nyumbani. Maneno iliyosemwa yanatimia katika maisha yako. Maneno iliyosemwa hutasimamisha ndoa, ni ukweli. Mzee hana shida. Hana shida, hata wewe huna shida. Lakini ile karoho kako kule kwenu kalisemwa, kana kutafuta hivi. Unakaa hivi asubuhi unapanga mizigo na unatoka. Mzee akikujia unamwambia sitaki maneno yako. Maana ile neno iliyosemwa kwa familia yenu inakufuata. Na kama sio wewe utatoroka, mzee anachukua mizigo anaenda. Anatoka tu, unasema alitoka, alichukua nguo nikakuta amechukua kusanya tuguo twake na akaenda. Na ukiangalia pale nyuma, hata sister zako wanapitia yale unapitia. Hata ndugu zako wanapitia ile unapitia. Lakini leo nimekufungua macho. Nimekufungua macho leo. Uone pale. Angalia Joshua 6.
Wana wa Israeli wanaambiwa zungukeni Yeriko na mara ya saba itabomoka. Na Yoshua anaendelea na akasema ya kwamba na yeyote atakayeinua mawe kuujenga ule ukuta tena, na mtoto wake wa kwanza afe. Maneno ya Joshua inafanya kazi. Hakuna mtu anaweza inua mawe kuijenga ile Yeriko. Maana Joshua alisema ya kwamba yeyote atakayeinua, na ukijaribu mtoto wako wa kwanza anaenda. Na akasema ya kwamba yeyote ataweka marango, mtoto wake wa mwisho atakufa. Hakuna mtu unaweza ona akienda kufanya ile kitu. Maana maneno ya Joshua inanena. Hata kama Yeriko ilikuwa ni mji mzuri aje, ukijaribu kuinua mawe ujenge ule ukuta, mtoto wako wa kwanza anaenda. Ukijaribu kidogo uinue uweke mlango, mtoto wako wa mwisho anaenda. So wapendwa, maneno ina nguvu, lakini hata kama iko na nguvu haiwezi mshinda nguvu zake Yesu Kristo. Hakuna jina linalo nguvu kushinda jina la Yesu. Inawezekana ni ukweli ilisemwa, lakini angalia, jina la Yesu linafunja kila minyororo. Jina la Yesu linabadili uchungu unakuwa furaha. Paulo na Sila wakawekwa kokorokoro. In the book of Acts 16:23. Wakati waliwekwa kwa korokoro, wakamsifu Mungu na wakaomba. Biblia inasema kukakuja tetemeko la ardhi, likatetemeka na zile sheli zikaanza kubreak, zikafunjika kwa uwezo wake Mungu. Ninakwambia ya kwamba mpendwa, jioni ya leo tukiita jina la Yesu, jina la Yesu linaweza. Tukimuomba Mungu anaweza akavunja kila minyororo, anaweza akavunja kila laana, anaweza kuweka huru chochote kiliosemewa baya kinyume na maisha yako, kinyume na nyumba yako, kinyume na familia yako na watoto. Mungu wetu ana nguvu za kuvunja. Kwa Mungu wetu hakuna jambo gumu. Kwa Mungu wetu yote inawezekana. Angalia hao wasichana watatu. Baba yake akafa in the book of Numbers 27 verse 2. Baba yake akafa, alikuwa na wasichana watatu. Na wakati alikufa kwa sababu ya dhambi zake, hawa wasichana wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa, sisi tunataka urithi wa baba yangu. Hata kama baba yangu hakuwa na kijana, lakini sisi hata kama ni wasichana tunataka urithi wa baba yetu. Biblia inasema Musa akamwendea Mungu. Mungu akamwambia ya kwamba ni ukweli na inafaa wasichana wapatiwe urithi wa baba yake. Hata sisi jioni ya leo tuna uwezo wa kupokea baraka kutoka kwa Baba. Hakuna chochote kitatuzuia. Liwe ni laana liliyosemwa juu ya maisha yetu, iwe ni maneno mabaya iliyonenwa, Mungu wetu ana uweza